Kinyerezi mwisho tunakopesha simu, ndio shughuli zetu.
Unajua sisi Watanzania tumezoea kwamba ni vyombo pamoja na vitu vya ndani na pesa ndio vitu ambavyo vinakopeshwa. Tangu lini simu zikakopeshwa?
Sasa Aaron Shop tunakopesha simu, na uzuri unakuja na kianzio, alafu sasa unakuja na kitambulisho, kiwe ni kitambulisho cha NIDA, kiwe ni kitambulisho cha kupigia kura au leseni ya udereva, na malipo utalipa kidogo kidogo.
Sasa ninyi mikopo yenu mnajitofautisha vipi na hii mikopo ya mtaani?
Cha kwanza, sisi tuna ofisi iko hapa Tabata Kinyerezi mwisho stendi, mkono wa kushoto. Simu zetu zina warranty na ni original.
Kwa hiyo hapo mchawi kitambulisho tu.
Yaani kitambulisho tu, tunakuja kukopesha simu, unalipa kidogo kidogo, unakuja na kianzio.
Na kama kitambulisho sina, nina kadi la kliniki.
Hiyo nenda hospitali ukatafute mama akunyonyeshe.
Basi ngoja nikalete kitambulisho.
Siri, siri nzito.
Tunatakiwa tukae pamoja, tufarijiane, tumalize umri wetu vizuri. Wewe unavuta mume wangu, mume wangu.
Tumalize vizuri wapi? Acha wewe, nitakupiga mtama kimo cha mbuzi.
Unanipigaje mume wangu, rudi nyumbani.
Hebu toka hapa. Nakupiga mtama huo kimo cha mbuzi. Miguu juu.
Kama ningeweza kukubembeleza, ningekubembeleza, ila siwezi. Lia mwanangu, mwanangu lia, mama yako anakusikia. Natamani nitume barua kwenye moyo wake, angalau watukumbuke. Mimi kasahau, ila we haja kusahau. Lia mwanangu, anakusikia, ila haya yote yatabaki kwa siri yangu, siri ya moyo wangu. Mimi na maumivu yangu, sintokulisha sumu. Lia mwanangu, mwanangu lia.
Nakuuliza tena wewe mbwa, ni nani alikupa idhini ya kumruhusu mke wangu atoke kwenye geti hili? Wewe unakaidi maagizo yangu, si ndio? Wakati naondoka nimekwambia nini mimi? Au unachukulia jinsi nilivyokupenda ndio unaona kama ndio udhaifu wangu, si ndio? Chandimu, unawezaje kumruhusu mke wangu akatoka nje? Si kuonya wewe? Kwa nini unaletea hizi habari? Unamwezaje kumruhusu mke wa mtu akatoka? Wewe uko sawa wewe? Uko sawa? Unajua gharama za uchungu wa mke wewe?
Lia mwanangu lia, lia mwanangu, mama yako anakusikia. Lia mwanangu, mwanangu lia. Kama ningeweza kukubembeleza, ningekubembeleza, ila siwezi. Lia mwanangu, mwanangu lia, mama yako anakusikia.
Meneja, njoo. Karibu. Huyu nani hapa?
Huyu mfanyakazi wetu mpya kaja leo, alikuwa na shida kwa tumsaidia kwenye kazi ndogo ndogo.
Kupata tu riziki.
Mfanyakazi mpya kwenye mazingira kama hapo, mtu anafanya kazi na mtoto kama huyo hapo.
Ana shida kwa kaja tuwe kumsaidia.
Hata kama ana shida kufanya kazi na mtoto wa hivi hapa. Wewe ni hatari kwa afya ya mtoto huyu.
Mkuu ni katika njaa tu, ni kupata chochote.
Hapana, acha kusema mimi naongea na huyu hapa.
Tumsaidie, tumsaidie bosi.
Unamsaidiaje wakati unamuongezea matatizo wewe? Ili ni tatizo unaongeza. Wewe unaona chumba jinsi ilivyo hapa. Kuna kelele za mashine hizi hapa, kuna mivumbi hapa. Wewe kama hatari kwa afya ya mtoto. Sikia. Acha chukua nauli hapa. Ondoka.
Mkuu,
Chukua. Ondoka, na kama kula utakula bila safari huko, nenda. Ondoka. Meneja, tuliza kichwa. Siku nyingine ukafanya kosa kama hili na kufukuza. Na kufukuza kazi.
Samehe bosi.
Hapo washa mashine, kazi iendelee.
Lia mwanangu, mwanangu lia. Kama ningeweza kukubembeleza.
Siko sawa baba. Na usio labda nimekusumbua. Nimekupigia kwa sababu namaanisha, kwa sababu hata siku ile ya ndoa yangu ulinipa maneno mazuri, kaniambia kwamba mimi ndio kiongozi huyu mke wangu Bushra. Umeona kwamba natakiwa ni mwongozi katika maadili mema. Sasa kama yeye hawezi kufuata principles zangu kwenye nyumba, nitalalamika wapi? Kweli naongea na kila kitu. Bushra, una shida gani? Kwamba kuna vitu ambavyo labda unavitaka nje ya nyumba hii. Yupo kijana wangu Chandimu, mwagize, atakuletea. Lakini yeye nafika kipindi sasa hivi amemshikia Chandimu kisu, anatoka nje ya nyumba yangu, anakwenda safari ambayo mimi siijui, anarudi muda anaotaka yeye. Kwa kweli binafsi mimi niuma sana, na ndio maana nimekuita baba yangu kwamba peke yangu siwezi kufanya maamuzi ambayo yatagharimu nafsi yangu.
Kwa hiyo umeniita ili nikushauri au kunisema?
Hapana babangu, nataka uongee na mke wangu. Wewe ni mzazi wangu, naomba uongee na mke wangu, tunafanyaje ili aweze kunitii mimi kama mume wake? Tunafanyaje babangu?
Bah, Bushura ananivua nguo kwa watu. Bushura kabla ya ndoa nilimwambia uko tayari kwa ajili ya ndoa au mwanangu unaona kuolewa ni fasheni? Hii ni changamoto ambayo inawakuta mabinti wengi. Wanakubali majukumu ya ndoa kwa ajili ya kuweka status. Wanakubali majukumu ya ndoa kwa ajili ya kufanya photoshooting. Wanakubali majukumu ya ndoa kwa ajili ya kuposti Instagram. Leo hii imefika hatua mtu anajisifia katika vyombo vya habari, nimeolewa ndoa tano, nimeoa ndoa tano. Sio utamaduni wetu wa Afrika, sio utamaduni wetu wa Tanzania. Tumezoea ndoa ni pingu za maisha, tukatia neno la Kiswahili kwamba kufunga pingu za maisha. Unapoolewa tena wewe umeingia katika kifungo cha maisha yako.
Hapana baba, baba hapana. Mimi sijakuita ulie babangu. No. Baba, baba. Baba. Kwenye kulia baba, kwenye kulia pale kwa nilie mimi. Umesikia?
Nalia mimi hapa, Bushura amenitukana kwako.
Hapana.
Wewe unazunguruka zunguruka tu, lakini mpaka kinakuuliza ni kwamba mimi sina mafunzo, mimi sijamfunza vizuri binti yangu Bushura.
Hapana, inawezekana tu labda amekengeuka.
Mama Bushura,
Babangu, labda unaweza kukaa naye wewe ukaongea naye, labda atakuwa sawa.
naongea nini katika hilo?
Ongea tu jinsi ya kuishi na mume wake, labda tu ni
Tushaongea hayo, tushaita mpaka makungwi, tushaita mpaka manyakanga, tumeita mpaka wafundaji nyumbani, amefundwa, ameelezwa kwamba unaenda kuishi katika mji wa watu. Unaolewa Bushura, ukaishi maisha mazuri huko na mengi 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 hakadha wakadha. Kafundishwa mpaka mifumo ya kumsimatusi, kuna mambo ya popo kanyea mbingu, kuna mambo ya dog style, yote kaambiwa, hakuna sichoambiwa, mtoto anamtukanisha
basi baba, hebu hapana baba. Babangu hapana. Mimi naomba usifike huko kwa sababu
na anafika sasa. Make sasa hiki alichokifanya ni matusi, nia yake kataka unitukane. Kipi asichofundishwa? Mambo ya mende mende achane nayo, aingie katika mifumo ya kisasa. Yote nilikuwa nasikiliza mimi.
okay, baba.
Vipi mzee, au jogoo mtungi? Sasa kwa nini mkeo anakutoroka?
Hapana, ni yeye tu babangu.
Kuna shida kwenye mifumo yako?
Sijajua baba, inawezekana labda kuna familia yenu. Pia inawezekana mtu aliziki.
Baba, mimi napiga vizuri tu, na wakati mwingine paka nakopa nguvu. Kuna ndugu zetu wa Kongo wana vitu vyao, mimi napaka babangu, lakini kwa sababu ya tu kumfurahisha tu mke wangu. Lakini kwa nini yeye inawezekana anatoka anakwenda huko nje, mimi inakuwa paka inanipa mawazo kwamba huko anakotoka labda anakwenda kwa watu wengine, mimi simlizishi. Lakini tusifikie huko baba, ni matusi haya hapa.
Tunatukana sasa hapa.
Ni kweli, ni kweli.
Maana hii hapa sasa tumeamua kutukana, unanitukana, tutukanane basi.
Hapana, mimi sijafikia huko.
Nikutukane basi na wewe.
Hapana babangu.
Unaweza kuniambia mambo ya kukopa nguvu kutoka Kongo. Tanzania nguvu zimeisha. Unaenda kuchukua, si mambo ya mavumbi hayo. Si hiyo Kongo moja.
La, sawa, hakika jile kumfurahisha mke wangu.
Sasa tutukane basi, tutukanane. Mimi mwenyewe mtoto wa mjini kama wewe, tutukanane.
Babangu hapana.
Kwa nini sasa? Hizi kesi nyingine ni za aibu. Kesi hizi sio za kuamua mimi baba mkwe na wewe Kivyere, wewe mkwe wangu. Kesi hizi ni za mimi na Kivyere. Ni kesi za kukaa na baba yako mzazi kuzungumza naye mambo haya, au wewe kwenda kwa bibi ya mkeo na kusaidiaje hapo sasa?
Sasa baba, sawa, hebu nisikilize kitu kimoja. Sawa, mimi naomba kitu kimoja tu. Jaribu kukaa na Bushura.
Na Bushura naongea naye nini mimi? Umri huu naweza nikaongea na Bushura mambo hayo ambayo tunaongea hapa?
Hapana, jaribu kufumba fumba tu, mwambie tu kwamba
Nafumbaje hapa? Kuna fumbo gani jipya hiyo Kongo watu wanajua? Haya, tukisema labda mambo ya jimbo la Mheshimiwa Saidi Fella, unashuka mpaka pale mbele, ukitoka Kirungure mbele katikati hapa ya round ya boat ya kwa Mama Kibonge hapa kwa huyo mzee wa watu yote, and anything everybody.
hautakiwi utaje mambo ya Kongo wala yaani hapo unamesha kuna mzee watu ni wapi? Wana ile shimo pale chini.
Si hapo kuna hicho kisima kwa Mparange.
Siri, siri nzito. Siri, siri nzito.